Bwana we, tupo kwenye dirisha la usajili na tayari nafasi zimeshaanza kuachwa wazi. Yanga tayari wameshaanza kuweza kuwatema baadhi ya wachezaji wao ili kuweza kupisha nafasi hizo, wengine kuja kuweza kuzichukua ama kuweza kuwaachia watu wengine ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa ama wengine tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa na klabu hiyo. Taarifa nilionayo kutokea pale pande za Kenya zinahusisha mshambuliaji kutokea ndani ya klabu ya Gor Mahia ambaye anatajwa kuja kuweza kuchukua nafasi ya mtu ndani ya kikosi cha Yanga wakati wowote kuanzia hivi sasa, na kama ambavyo unafahamu tunapitia dirishani tu halafu tunaanza msimu kwa uzuri zaidi, kama ambavyo Yanga wanasema kwamba wanataka kuweza kuboresha kikosi chao ili msimu ujao waweze kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na Yanga tayari wameshakwisha kuanza kuachana na baadhi ya wachezaji wao ili kuweza kupisha ama kuweza kutoa nafasi kwa nyota wapya ambao watasajiliwa ama watakuja kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram unaweza kutufollow pia, lakini pia unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pia ama Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima. Nikwambie big up sana kama tayari ulishakwisha kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha uweze kufanya hivyo ili usipitwe hata dakika moja na taarifa zetu ambazo tunaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mshambuliaji kutokea ndani ya klabu ya Gor Mahia ya pale pande za Kenya ambaye anatajwa kuweza kuingia kwenye rada za Yanga ama kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria, anazungumzia Yanga. Mabosi hao ambao wameafikiana kwa pamoja kuwa wamalizane kwa haraka na mshambuliaji huyo ambaye amemaliza mkataba na Gor Mahia baada ya msimu kuweza kumalizika, ambapo pia klabu hiyo imemruhusu kutua sehemu yoyote kutokana na kuwa ni mchezaji huru ama mchezaji ambaye hana mkataba, hivyo hana deni na klabu hiyo ya Gor Mahia. Na Yanga wanamwangalia striker huyo kama mbadala wa David Molinga Falcao ambaye anatajwa kwamba huenda taarifa zake zinavyoelezwa kwamba anaweza kutemwa na kikosi hicho cha Yanga. Na pia Molinga anatajwa kwamba tayari ameshakwisha kuweza kupata timu ambayo ni RS Berkane ya nchini Morocco ambayo inamtaka nyota huyo ama inamhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kuitumikia huko ama kwenda nchini Morocco. Dickson Ambundo aliyekuwa akichezea Gor Mahia, kwa taarifa zilizopo zinawekwa wazi kwamba Yanga wapo mstari wa mbele kuweza kumalizana na nyota huyo wa zamani wa Alliance ya jijini Mwanza. Amenukuliwa mtoa taarifa na kusema kwamba kwa sasa hesabu ni kuona Ambundo anakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watavaa uzi wa Yanga kwa msimu ujao, ambako mipango hiyo inaendelea taratibu ama tunaifanya mipango hiyo taratibu. Imekuwa rahisi kuweza kumpata kwa sababu tayari ameshamalizana na Gor Mahia ambapo alikuwa akichezea baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Hivyo sasa yuko huru ama ni mchezaji huru. Tunachotaka ni kuona kwamba kabla ya wiki mbili za mapumziko kumalizika, basi kila kitu kiwe kimekamilika na aungane na wenzake mapema kwa ajili ya kambi, kwa sababu yuko hapa nchini. Mtoa taarifa ambaye amenipenyezea kuhusiana na hili ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa ama ameweza kuweka wazi kuhusiana na hilo. Na kama ambavyo unafahamu ama kile ambacho tuna kiona kwa hivi sasa, Yanga wanachokifanya ni kutambulisha tu, yani tena si kusajili, yani ni kutambulisha tuseme hivyo, kwa sababu tayari walishakwisha kuweza kumaliza hilo ama tayari walishakwisha kuweza kumaliza usajili kwa mujibu wa Hassani Bumbuli ambaye aliweka wazi kwamba Usajili wao kwa asilimia 90 ulishakwisha kuweza kukamilika kufuatana na ripoti walioachiwa na aliyekuwa kocha wao, amzungumzia Lucky Ml. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuweza kuwatambulisha tu kwamba jamani, huyu hapa tayari mpokeeni, na mwingine kesho tena ama mwingine baadaye tena tutamtambulisha kwenu wananchi, muweze kumpokea, anaungana na wananchi wenzake. Kwa hiyo ndicho ambacho wanakifanya Yanga kwa hivi sasa. Kwa hiyo pia huenda kuhusiana na Dickson Ambundo anaweza kuwa tayari alishakwisha kuweza kusajiliwa, kilichobaki ni yeye kuweza kutambulishwa na mabosi hao wa Yanga. Tayari tumeshashuhudia baadhi yao ambao wameshakwisha kuweza kutambulishwa, akiwemo Waziri Junior, mshambuliaji ambaye ametokea Mbao ambayo imeshuka daraja, na Yanga kwenye msimu uliomalizika kulikuwa kuna mapungufu sana kwenye safu ya ushambuliaji, ama hawakuwa vizuri katika safu yao ya ushambuliaji, na ilionekana kuwa ni tatizo ama ilionekana kuwa ni changamoto sana kwenye michezo yao mingi ambayo waliicheza. Hivyo wakaweka wazi kwamba miongoni mwa eneo pia ambalo wataliboresha zaidi ni pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Dickson Ambundo pia kama atasajiliwa ataungana na Waziri Junior ambaye tayari ni mshambuliaji ama mchezaji ambaye ameshakwisha kuweza kusajiliwa katika nafasi ya ushambuliaji. Lakini pia katika nafasi hiyo bado wapo baadhi ya wachezaji wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanatajwa kwamba Yanga ipo karibu kuweza kuwatambulisha ama muda wowote watatambulishwa rasmi kuweza kuitumikia klabu hiyo, na wanatamani ama lengo lao ni kuweza kufanya vizuri kwa msimu mpya wa 2021. Lakini pia mbali na Yanga kuendeleza makali kwenye dirisha hili kubwa la usajili, pia Yanga ipo kwenye mkakati wao ambao ni endelevu wa kuendelea kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji ambao wamechemsha ama walishindwa kuweza kufanya vizuri wakiwa na kikosi hicho kwa sababu mbalimbali ambazo zimetajwa, ikiwemo swala zima la nidhamu, lakini pia ikiwepo swala zima la baadhi yao ambao wamekuwa wakiendesha migomo na kuwa na kiburi ndani ya Yanga, yani kujiona wakubwa kuliko club. Lakini pia wapo baadhi yao ambao wanatajwa kwamba nidhamu yao ni imewaangusha ama ni tatizo ilikuwa ndani ya klabu hiyo, hivyo wanaachana nao, hawawezi kuendelea kuwa na wachezaji ambao hawatakuwa na nidhamu ndani ya klabu. Kwa hiyo kwa kiashiria hicho ama kwa ambacho wanakifanya Yanga, yani kuwaacha wachezaji wengine ambao walikuwepo ndani ya timu, manake inamaanisha kwamba wanasajili wachezaji wengine wapya ili kuweza kuziba nafasi za hao ambao wanaachana nao ama wachezaji ambao wataachwa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Na pongezi pia kwa GSM ambao wanashirikiana na Yanga. Tumeona kwa vitendo ama tunaona kwa vitendo ambavyo wanavifanya, na Hersi Saidi kabla ya dirisha lilikuwa halijafunguliwa alinukuliwa na kuwapa wananchi ahadi kwamba wahakikishe hawakosi bando na simu zao zinakuwa oni muda wote, kwa sababu watakuwa wakishusha vifaa, yani double double back to back, kikishuka hiki baadaye kinashushwa kifaa kingine, ndicho ambacho wanakifanya. Na kauli ya Hersi Saidi pia ambayo imenukuliwa mara nyingi akizungumza ni kwamba wanafanya usajili ambao utakuwa ni grade A ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanaosajiliwa basi wana hadhi ya kuweza kuichezea klabu hiyo na si vinginevyo ama hakuna kingine cha zaidi kwa hivi sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanashusha wachezaji ambao watakuwa na nafasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Na jinsi ambavyo mambo yanakwenda, tutarajie kuweza kuona makubwa pengine kwa msimu ujao ama kwa yale ambayo wanatarajia kuweza kuyafanya kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na tunafahamu Yanga haitashiriki katika mashindano ya kimataifa, pengine maandalizi haya wanayoyafanya ni kwa ajili ya msimu ujao, kama pia watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Big up sana kwa Kanisi Mkaka, lakini pia big up sana kwa Ewadi Ambrose, lakini pia big up sana kwa Steven Fasi, anasema kwangu ni raha tu. Lakini pia big up sana kwa Chazi Mahe, anasema kwamba Yipe Sibomana waende tu. Lakini pia big up sana kwa Nuru Mwailinga, anasema kwamba Okelo ni mchezaji mzuri sana, tungempata huyo angefaa Yanga kabisa, ni kijana mdogo, ni mchezaji mzuri sana. Haya, big up sana pia kwa Salumu Kabanda, na big up nyingine pia kwa Sadoki Mshingwa, lakini pia big up sana kwa Ramadhani Saleh, anasema kwamba tuko pamoja, na big up nyingine pia kwa Balozi wa Voice Kitaa TV, mzungumzia Petro Mwalongo. Nafasi unayo pia kuweza kuiandika maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Zingatia tu kanuni pamoja na taratibu ambazo tumejiwekea wakati unayaandika maoni yako, lakini nikukumbushe usiishiwe na bando, usikubali hilo likutokee, kwa sababu bado kuna vyombo vingi ambavyo vitaendelea kuweza kutambulishwa ama wachezaji ambao wataendelea kuweza kutambulishwa na klabu ya soka ya Yanga. Mpaka hivi sasa mambo unayaonaje usajili ambao Yanga wameshakwisha kuufanya?
Wape salamu.